Tutajenga maghala mapya matatu na kuendeleza kuzalisha na kutoa miche ya mazao ya mikarafuu, michikichi, mikorosho na mikokoa. Haya ni mazao ambayo yana bei kubwa duniani. Kwa tutaendeleza kilimo hicho. Tutaanzisha vituo viwili vya kukodisha zana za kilimo ili kupunguza gharama za uzalishaji na kuwezesha upatikanaji wa matrekta 50 kwa ajili ya wakulima. Tunaweka vituo hivi kwa sababu wenye matrekta yao ukenda kulikodi ni milioni 30 kwa hekta. Uongo kweli? Serikali tunaweka vituo hivi, tunakwenda nusu ya bei ya mkodishaji binafsi. Kwa hiyo kuwarahisishia wakulima kupatikana kwa matrekta na zana za kilimo, lakini pia pembejeo za kilimo zitakuweko kwenye vituo hivyo. Tutaendelea kuongeza thamani ya mifugo yetu ikiwemo kutoa chanjo za mifugo kwa ruzuku na kuanzisha mashamba darasa 15 ya malisho na uzalishaji wa malisho. Tutaendelea kusogeza umeme karibu zaidi na wananchi kwa kuviunganisha vitongoji vyote 735. Tutaendelea sera yetu ya elimu bila ada ili watoto wetu waweze kusoma vizuri.